Na mfanyibiashara huyo Anne Njeri anashikilia kwamba shehena ya tani 100,000 za mafuta ni yake. Na hii ni licha ya waziri wa kawi Davis Chirchir na halmashauri ya bandari nchini kusema kwamba mafuta hayo yanamilikiwa na kampuni ya Galana Energies. Na kama anavyoeleza Gatete Njoroge, familia ya mfanyibiashara huyo pia imepuuzilia mbali madai ya serikali ikisema kwamba masaibu yalimkumba baada ya kupata agizo la mahakama kuzuia mafuta hayo kuondolewa kwenye meli wiki iliyopita.
Wiki moja baada ya kutoweka na kisha kujiwasilisha katika mahakama ya Mombasa, mfanyibiashara Anne Njoroge ameshikilia msimamo kuwa ndiye mmiliki halisi wa mafuta ambayo lita 49,000 yaliachwa nchini na nyingine 44,000 kusafirishwa hadi Uganda, Sudan Kusini na DR Congo. Anne anasema alinunua mafuta na kusafirisha nchini akisubiri barua kutoka kwa serikali.
Nika-apply kwa EPRA na after that ililipwa kama kawaida, kama sheria, na nimekuwa nikisubiri kila wakati kupewa import permit ambayo sikuwa ninajua inahitajika.
Ngoja ngoja ya barua ilimpeleka hadi katika ofisi ya waziri wa kawi Davis Chirchir akitaka usaidizi wake, kwani meli ilikuwa karibu kufika Kenya. Ila safari hiyo ya kukutana na waziri ilimtongea.
Ndio akaniambia mafuta sio yangu tena, mafuta ni ya kampuni inajiita Galana. Kaambia sijauza mafuta yangu wala sijasaini mkataba na hiyo kampuni inajiita Galana, kwa hivyo mafuta ni yangu. Ndio akasema haiwezekani, na nifanye kwenda kwa CID headquarters kurecord statement.
Yeye ameweka consignment yake ije hapa hivi, lakini sana agent na ana mtu wote si ata receive. Hakuna ukora wote, ana kwa hapa nje huru kwa sababu hawana chochote, hakuna makosa alifanya.
Jijini Nairobi, familia ya mfanyibiashara huyo wakiwemo wanawe watatu walizungumza na runinga ya Citizen na kumtetea mama yao kwa kusema alikuwa akifanya biashara halali. Pia walikana madai ya halmashauri ya bandari nchini KPA kuwa stakabadhi alizotumia mama huyo kudai mzigo zilikuwa gushi.
It is these exact papers, yeah, just as they are, removing the names Anne's Imports and Exports Enterprises and put in those two companies that have stolen the cargo. Originally, the cargo was 100,000 metric tons, as was first stated, because nobody imports 93,000. The 93,000 was what was found after what they claimed, after the Kenya Coast Guard came and found that what had been taken, they claimed that was testing. You don't test with over 6,000 metric tons.
Wanjiku anasema mamake ana stakabadhi za kumruhusu kufanya biashara ya kuingiza bidhaa humu nchini na ambayo amefanya kwa miaka 33. Hata hivyo, ametaka msaidizi wake Judith Biwott aliyekuwa akiwapa taarifa kuhusiana na matukio hayo pia kuchunguzwa.
She is licensed as a company to import all general goods, but she was not licensed to sell, and so she did not come to sell. She did not authorize the ship to come and port, to come and dock at the port of Kenya.
Mamlaka ya KPA jana ilizua maswali kadhaa kuhusu stakabadhi za Anne zikiwemo tani ya mafuta, mahali mafuta yalipotoka na hata saini zilizoko kwenye stakabadhi za umiliki wa mzigo. Ni utata ambao sasa unasalia mbele ya mahakama kutoa mwelekeo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.